Imekiri kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa tiba muhimu katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo kutokana na uhaba wa rasilimali ikiwemo ufinyu wa bajeti. Tujiunge na mwandishi wetu Elia Kimani kutoka Babati.
Kauli hiyo ya uhaba wa rasilimali imetolewa na kaimu katibu tawala wa mkoa wa Manyara Mwajabu Nyamkomola wakati akipokea vifaa vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 6 kutoka shirika la hifadhi ya jamii PPF kanda ya kaskazini, ambapo amekiri hospitali hiyo kukabiliwa na changamoto mbalimbali.
Tumefanikiwa kwa uhaba wa rasilimali tulionayo kujibanabana kwa vyosi hivi vinavyotoka hivi. Tumefanikiwa kuweza kutengeneza chumba cha x-ray katika vipimo ambavyo vinatakiwa, ni iko standard. Lakini sasa inakuja swala lile lile la rasilimali nyingine la vitendea kazi, kusema vifaa tiba. Vifaa tiba ni tatizo.
Nalo shirika la PPF kupitia meneja wa kanda hii ya kaskazini Onesmo Ruhasa limeahidi kuendelea kutoa misaada mbalimbali katika maeneo ya mahospitalini mkoani hapa ili jamii kuweza kupatiwa huduma kwa ufanisi.
Sasa nisiseme ni aina gani aina gani, lakini kwa mfano yako masuala ya maabara tutaweza kujitahidi kufanya, na dispensary kwa maana ya kutoa huduma nje ya mji, lakini kwa dispensaries ambazo ziko nje ya mji nako pia tutaenda kuangalia ni kitu gani tunaweza kufanya, kwa maana lengo letu ni kuhudumia jamii yote inayohitaji msaada wetu, na kama nilivyosema jamii ya nini, wanachama wa PPF wako sehemu zote, wako mjini na vijijini, wana watoto wao mahali popote. Na niseme tu kwamba nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kila mwanachama wetu wa PPF alipo anapata huduma yetu.
Nao uongozi wa hospitali ya rufaa mkoani hapa kupitia mganga mfawidhi Manyama Deogratias wamekiri kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kutolea huduma kwa wagonjwa.
Mahitaji mengine muhimu hasa ni ya kuboresha huduma za upimaji, X-ray machine ambayo ni muhimu sana, ultrasound hasa kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto, kuna vipimo vya moyo vya ECG pamoja na echo, na upande wa maabara tungependa tupate mashine za kupima damu kwa kina, tunasema hematology analysis, analyzer. Kwa tukipata vipimo vile angalau tunaweza tukataja bila uoga wowote kwamba hiyo ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara.
Licha ya hospitali hii kupewa hadhi ya kimkoa tangu kuanza kutoa huduma zake mwezi Machi 2013 hadi hivi sasa ina uwezo wa kulaza wagonjwa kati ya 80, huku ikiwa na uwezo wa kufanya upasuaji kwa wagonjwa wawili hadi watatu kwa siku. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.